Niwapongeze kwa mafanikio makubwa ambayo mmeyapata kwenye Wizara ya Kilimo. Tunaamini na tunajua kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa taifa letu. Chakula ndiyo muhimili, chakula ndiyo uhai wa mwanadamu, chakula ndiyo kila kitu. Bila chakula kwa kweli mwanadamu hana mafanikio na anakuwa katika unyonge. Mumeongeza tani milioni 2.7 za ziada. Ina maana kwamba hapo tatizo la chakula hakuna. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Ninachotaka kusema, Mheshimiwa Spika, ni kwamba kwa kuwa tumeongeza hizi tani milioni 2.7, kama tukijikita kwenye kilimo cha umwagiliaji, ina maana hizi tani zinaweza kuongezeka mara zaidi ya tatu au zaidi. Kupanga ni kuchagua. Tunajua na tunaamini kwamba katika nchi zetu hizi za Afrika Mashariki wengi wanategemea chakula kutoka kwetu wakati wanapopata matatizo. Sasa sisi tukijikita huku, ina maana kwamba tutakuwa na chakula cha ndani, tutakuwa na chakula cha kuuza nje ya mipaka yetu ndani ya Afrika Mashariki, lakini vile vile tutakuwa na chakula cha kuuza maeneo mengi ndani ya bara letu, ukizingatia kwamba sisi tuna miundombinu mizuri, yani tuna mito, maziwa na mabonde mazuri. Tukiamua kuzalisha huko, kwa kweli tunaweza tukazalisha na tukaona maajabu makubwa ndani ya taifa letu. Ushauri wangu, tuongeze tija kwenye kilimo cha umwagiliaji, kitatusaidia sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, nilikuwa tunataka tunapofanya kilimo cha umwagiliaji lazima tutengeneze mazingira rafiki, mazingira yatakayotusaidia kwa wale maafisa ugani. Hongereni sana kwa kuongeza maafisa ugani wengi ambao wanaweza wakaenea maeneo mbalimbali, lakini tufanye jambo moja, tuwasaidie katika vitendea kazi. Maafisa ugani hawana vitendea kazi. Sasa utasimamiaje kazi wakati kitendea kazi hakuna? Kwa hiyo hili ni lazima tuangalie kwa mapana yake ili tuweze kuwarahisishia kazi zao ambazo wanazifanya. Mwisho nimalizie. Tumeambiwa hapa, umetueleza katika hotuba, asilimia 93 ya mbegu zinazalishwa hapa nchini, lakini katika uzalishaji wa asilimia 93 za mbegu kuna tatizo. Tulipata mafuriko makubwa katika kona zote za nchi yetu. Mafuriko hayo tulipoyapata, ina maana kwamba wananchi walitakiwa waendelee na maisha yao baada ya mafuriko yale, lakini tulipokuwa tunahitaji mbegu kidogo hapa kulikuwa na mapungufu. Sasa ushauri wangu ni lazima tufanye juhudi ya kuwa na mbegu nyingi sisi wenyewe, pindi itakapotokea dharura zile mbegu ziweze kuwasaidia wananchi ili waweze kuendelea na maisha yao. Hii itasaidia sana tena sana, ni muhimu sana. Baada ya kuyasema hayo, sikutaka niseme mengi, hayo yanatosha na muda wangu umenitupa mkono, lakini nimpongeze sana na niwashukuru sana wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa mlionipatia nikiwa bungeni hapa. Ninawatakia kila laheri na mafanikio. Mtakaporudi wawachague kwa kura nyingi, hatimaye murudi tena bungeni ili tuendelee kuchapa kazi, hasa Mheshimiwa Spika, tunakutakia kila laheri. Wananchi kule waone kwamba hakuna mwingine zaidi ya Spika wewe Job Ndugai. Asante sana.